Yuboxtv.
Mratibu na mwenyekiti na watoa mada, na nashukuru. Mimi nitachangia mambo machache tu kwenye tafakuri hii. Kwanza ni tafakuri ya miaka 62 ya uhuru. Uhuru wa nchi gani? Wengine wanasema uhuru wa Tanzania. Tanzania ni ya 64, haikupata uhuru 61. Wengine wanasema uhuru wa Tanzania bara. Tanzania bara haikuwepo 61. Kwa ni vizuri kama taifa kila mwaka tunapoadhimisha tarehe 9 Disemba tukakubaliana kwamba ni siku ya kukumbuka uhuru wa Tanganyika. Na tunapotafakari sasa kuhusu uhuru wa Tanganyika, tujiulize katika muktadha wa muungano wa Tanzania, Tanganyika iko wapi? Na tunapofikiri kuhusiana na kuandika katiba mpya ya nchi yetu ambayo itatibu baadhi ya matatizo ambayo baadhi ya wazungumzaji wameiandika, wameyasema vile vile, tutapaswa kuwa na mwafaka wa kitaifa kuhusiana na muundo wa nchi yetu. Nina faraja kwamba UDASA mmetualika kwenye mjadala. Huwa napenda sana ile nembo ya chuo kikuu, hekima ni uhuru. Tukiwa na hekima, maarifa, fikra, tutakuwa huru. Kwa sasa kwa kweli katika taifa letu uhuru umepungua sana. Uhuru wa kitaaluma kwenye vyuo, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa asasi za kiraia, gusa makundi yote muhimu katika jamii, hata vyama vya wafanyakazi, uhuru umepotea. Tuna wajibu wa kurejesha uhuru, lakini tuna wajibu mkubwa zaidi wa kuhakikisha kwamba matunda ya uhuru au malengo ya uhuru, malengo ya dhana ya uhuru yananufaisha wananchi walio wengi. Ni tukiri tu kweli kwamba bado wale maadui, ujinga, umasikini, maradhi wanaikabili taifa letu. Na kwa kuwa huu ni mjadala wa mwanzo, ni vizuri katika mijadala ijayo tukafanya uchambuzi linganishi kati ya umri wa taifa wa miaka 62, rasilimali ambazo nchi yetu imejaliwa kuwa nazo, kasi ya maendeleo kwa mataifa ambayo yalipata uhuru sawa na sisi, na hali halisi ya nchi yetu, ili tukiri wazi kwamba tuna kazi kubwa sana ya kufanya tunapokwenda mbele. Kwa sababu baadhi ya mambo kwa haraka haraka ambayo natoa mwito yafanyike. Mosi, ni vyema tumekutana leo ikiwa jana tu kumezinduliwa mchakato wa kuandika dira ya mwaka 2050 ya nchi yetu. Ni vizuri UDASA na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wasomi na taasisi nyingine mkaliongoza taifa kifikra, tuweze kutengeneza dira bora kama taifa, maono bora kama taifa yenye mwafaka wa pamoja ambao kila mmoja wetu atashiriki kutekeleza. Na pa kuanzia, jirani yenu hapa ESRF ndo alipewa jukumu na serikali kufanya tathmini ya utekelezaji wa dira ya mpaka 2025, Vision 2025 iliyoanza kuanzia mwaka 2000. Ni vizuri UDASA mkatumia kila njia mkaipata hiyo ripoti ya tathmini ya miaka 25 ya maendeleo ya nchi yetu, na tukawa na mjadala, kwa sababu tukiipitia hiyo ripoti tutaona wazi kwamba bado njia zetu kuu za kiuchumi, kilimo na njia nyingine za uzalishaji, bado zinatufanya tuwe na uchumi ule ule wa kikoloni, kwamba taifa limekuwa ni kapu la malighafi bila uzalishaji, tumekuwa wachuuzi, na tutengeneze uchumi ambao utanufaisha wananchi walio wengi. La mwisho au mawili ya mwisho nikimalizia ni swali ambalo Profesa Shivji umeuliza. Je, tuna uwezo wa maamuzi? Maamuzi yanatoka wapi? Kidunia tumepoteza uwezo wa kuamua kama taifa.
Ushindani wa kimataifa umefanya nchi yetu kimsingi haijawa na uhuru katika mnyororo wa uchumi wa kidunia. Vita baridi inasadikika imeisha, lakini ukweli ni kwamba sasa kumeanza vita ya pili, ushindani wa Marekani, China na nchi nyingine. Tanzania tumegeuka kuwa kimsingi watumwa. Kwa hiyo lazima tuitathmini nafasi yetu vile vile kimataifa. Lakini wakati tukifikiri kimataifa, tatizo letu ambalo ni la haraka zaidi, ukiondoa kuamuliwa na watu wa nje, je, hapa ndani kwenyewe tuna uwezo wa kuamua kuhusu viongozi wetu? Tulikuwa tunamlalamikia mkoloni kwamba anaamua ya kwake, anaweka viongozi wake. Lakini sasa profesa, ukijiuliza kule kijijini kwako Kilosa, hivi wananchi pale kijijini wana uwezo wa kuchagua mwenyekiti wao wa kijiji? Hivi tuna mifumo ya uchaguzi ya kuwezesha uhuru wa watu kuchagua viongozi wanaotaka? Kwa ni mwito wangu kwenu na niwaombe, na hapa nitazungumza jambo mahususi sana kwa ufupi tu, kwamba bunge lijalo mwezi 30 Januari kuna kwenda kujadiliwa miswada ya kuhusiana na sheria ya uchaguzi, mswada wa tume ya uchaguzi na miswada mingine ikiwemo miswada ya vyama vya siasa. Kuna nadharia inajengeka ambayo si sahihi kwamba masuala ya kiuchaguzi ni masuala ya wanasiasa na masuala ya vyama. Lakini kukiwa na uongozi mbovu, athari zake ni za wote. Niombi kwangu kwenu wasomi kwamba mshiriki mijadala hii, mchambue miswada, mshiriki mijadala itakayowezesha nchi yetu iwe na uchaguzi huru na haki, na hatimaye vivyo nchi yetu kupata katiba mpya. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.